Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Niko hapa na star mkubwa wa filamu. Wengi wanamuita Kajala, wengine wanamuita K, wengine wanamuita Mama Paula. Kajala ni msanii ambaye amecheza filamu za Bongo Movie nyingi, lakini pia ana mambo yake mengi. Kwa kipindi kirefu au kwa muda kama takriban mwaka au miaka miwili amekuwa kimya kidogo, sio mtu wa kujichanganya, sio mtu wa kwenda kule na kule, lakini basi tukapata na msukumo wa kumtafuta mpaka tukampata. Atatuambia vitu vingi, atatueleza mikakati yake, atatuambia amejipangaje, kila kitu. Karibu tuwe pamoja.
Haya, wewe ndio umeumizwa. Ngoja mimi leo na mimi ni uvae huo udrama queen wako unaofanyaga.
Kajala, watu wengi wanapenda kufahamu kwa sababu mara nyingi walikuwa wanazoea kukuona sehemu mbalimbali, mara hapa, mara kesho hapa, lakini sasa hivi umekuwa tofauti kidogo. Labda ni nini kimekufanya umeamua kutulia au kutoonekana ovyo ovyo kama watu walivyokuwa wakizoea?
Mimi naweza kusema maisha yanabadilika. Huwezi kuwa vitu ambavyo ulikuwa unafanya miaka 4 5 nyuma ukaendelea kuvifanya saa hizi. Hapana. Umri pia unachangia, majukumu yanakuwa mengi. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nahisi majukumu ni mengi zaidi kuliko kipindi kile unachukulia yani ni ujana sana. Kila sehemu unataka kwenda, unataka kufanya hiki na kile, lakini saa hizi vitu vingi vya kufanya, kwa hiyo inabidi ufocus. Yeah.
Lakini unavyosema kwamba majukumu ni mengi huko nyuma, nafikiri kama mtoto ulikuwa na mtoto, ulikuwa na nini, labda ni nini, yani majukumu yapi ambayo unasema ameongezeka?
Nilikuwa ndio na mtoto, lakini alikuwa so hajafikia kuwa binti, alikuwa bado naye ni mdogo. Kwa hiyo kila siku zinavyozidi kwenda naye anakuwa. Kwa hiyo anavyozidi kukua yeye, maana yake na mimi nakuwa. Kwa hiyo unaona, oh, Paula anafikisha miaka 17, yuko form 5. Kwa hiyo mimi na miaka mingapi? Natakiwa nifanye nini? Kwa hiyo inabidi kubadilika. Yeah.
Okay. Hapa kama siku moja au mbili ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa, lakini ni tofauti ambavyo watu walikuwa wamezoea. Mara nyingi unafanya ayati mara hapa, lakini kwa mwaka huu unaona umeamua kufanya tu nyumbani na kitu kikaisha na hakikuwa hivyo kama watu walivyozoea. Nini kimekusukuma pia kufanya hivyo?
Ndio maana nikakwambia maisha yanabadilika. Kwa hiyo unahitaji watu ambao uko nao kila siku, watu ambao unafanya nao kazi, watu ambao mnasaidiana kwenye vitu vingi. Nadhani hao ndio watu muhimu sana kuwepo nao na kushare nao, yani hata siku yako ambayo ni muhimu, watu ambao kila siku uko nao. Mimi nahisi iko tu. Kwa hiyo nimewaona wao wamekuja, wamenisurprise, wameniletea keki, nimefurahi, imeisha. Yani sio big deal kwa sababu kila siku tunazaliwa, yani kila siku mwaka unabadilika hivyo.
Kajala, wewe ni mama ambaye ni wa mtoto wa kike, na ukizingatia mtoto mwenyewe ni mtoto umejaliwa kuzaa mtoto mrembo, labda unawezaje kupambana, yani kufika mpaka hapo alipo kwa kumlinda, kufanya vile vitu ambavyo unahisi kumweka awe salama zaidi mpaka hapo atakapokuwa amefika au ameamua sasa kuanzisha maisha yake mengine?
Ni changamoto sana kuwa na kumlea binti au mtoto wa kike ukiwa kama mzazi mmoja, labda mama peke yako, ni kazi kubwa. Lakini nashukuru Mungu, yani Mungu ndo anaweza kuniwezesha. Kila kitu nikiona kinanizidi sana namuomba Mungu sana. Alafu Paula pia ni mtoto msikivu. Ukimwambia hiki sikipendi, hiki sikitaki, anaelewa kwamba mama hiki hakipendi, hiki hakitaki. Kwa hiyo anasikiliza. Au hata akijua kwamba amekosea ni mwepesi sana kusema samahani. Kwa hiyo ndio maana tunaweza.
Mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii umekuwa ukikutana na shutuma au vitu mbalimbali kuhusiana na Paula, kwa maana kwamba mavazi au unampeleka hapa unamtoa hapa, wengi wakihisi kwamba labda kufanya hivyo unamharibu mtoto. Labda unazungumzia vipi hilo?
Sidhani kama mavazi yanaweza kumharibu mtu. Sio kweli. Si zamani nadhani tulikuwa tunavaa ni kiustaarabu zaidi na tuliweza kuharibika au kufanya chochote kibaya. Mavazi sio tatizo, ni mtoto mwenyewe kujitambua na kujua nini anataka. And kumpeleka sehemu tofauti tofauti, yule ni mtoto wa kike. Yaani huwezi jua. Sasa hivi ameshafika form 5. Ataenda chuo. Akifika chuo hatakaa na mimi. Atakuwa labda yuko hostel. Unajua nani atamchukua atampeleka sehemu hizo ambazo anataka kwenda? Huwezi kujua. Kwa sababu yuko hostel, kwamba mama niko darasani, kumbe mwenzio anafanya vitu vyake. Kwa hiyo mimi najitahidi kumuonyesha tu haya maisha ni vitu vya kawaida sana. Yaani ni vitu vya kuvizoea. Hata akitokea mtu kukudanganya, yani avichukulie tu ni kawaida. Sio kwamba namfanya hivyo ili mradi aharibike au afanye nini. Naambia Paula, haya ni maisha, yapo, hivi vitu vipo kila siku. Lakini unatakiwa kusoma. Then baadaye utavikuta na utavifanya. Yeah, hivyo.
Najua ni mama ambaye ni single mother na mara nyingi unamlea Paula mwenyewe, na mara nyingi watoto wa kike wanaamini anapokuwepo baba ndo kunakuwa kuna ukali fulani, labda mama atamchukulia poa, atamletea boyfriend atakubali. Sasa changamoto hiyo wewe haijakukuta?
Tena mimi naweza nikasema yani Paula anahisi ananiogopa mimi kushinda hata babake. Yaani ananiogopa mimi kushinda hata babake kwa sababu akikosea kitu chochote ananiwazaga mimi kuliko mtu yote duniani. Yaani kwa sababu mimi ni watu wananichukulia tu poa, yani kawaida. Lakini naweza nikakwambia, sijui nikwambieje. Mimi ni mkali sana. Sana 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 sana. Yaani ikishafikia kwenye akiwa amekosea. Si nikwambieje. Yaani ni mkali sana. Kwa hiyo anajua kabisa. Yaani atatumia hadi marafiki zake. Yaani atahangaika sana akiwa amekosea. Mpaka mwisho wa siku naona hata mimi nilishakoseaga sana. Inabidi nimsikilize. Then namsikiliza, atanielezea ilivyokuwa, maisha yanaendelea. Kwa sababu sisi ni binadamu, kukosea kupo. Huwezi kusema yeye ni malaika kwamba atakuwa ni mtoto perfect siku zote. Sio kweli. Yaani kuna vitu lazima atakosea. Lakini binadamu wengine wana judge tofauti. So unawaacha tu wajaji hivyo, lakini ndani ya nyumba tunajua sisi tunavyoishi na najua mimi mwanangu anavyoishi, kwa hiyo mimi nawaachaga tu. Yeah.
Sawa, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii sasa, unajua mara nyingi kunatoka hiki kunaingia hiki, lakini walikuwa wakiposti picha mbalimbali, labda yuko na mwanamume, lakini wanauliza je, Kajala anayafahamu au aliona hili, je analichukuliaje? Na watu wanaona kama labda wewe unaona kama ni poa.
Mimi mwenyewe kuna picha zingine nilikuwa sizijui. Yaani sijawahi kuziona. Nimekuja kuziona Instagram. Nakumbuka siku nimetoka asubuhi nimeenda kazini, then napigiwa simu tu, Paula anaharisha sana. Paula anaharisha, mbona mimi nimeondoka alikuwa yuko sawa. Kumbe mimi nilikuwa sijaingia Instagram. Kumbe hizo picha zinaendelea huko. Then nikamwambia akiendelea kuharisha nakuja tumpeleke hospitali. Haya. Baadaye ndo naziona hizo picha Instagram. I was like, ha, hii ni nini? Nikamtumia kuna mwalimu wake. Nikamwambia kwa sababu najua yule mtoto anasoma naye. Nikamwambia hii kitu inaruhusiwa shuleni? Akasema no, siku ambayo alikuwa anafunga shule ndo alipiga zile picha. Ile kama kuagana vile sijui nini nini nini. Nikamwambia lakini this is not right. Huyu ni mtoto wa kike, ni mtoto wa kiume. Then sasa yeye Paula kwa uoga vile, kuhangaika, yani mamangu akiona sijui ni nini, yani akaanza kutuma message za sorry, kuwatumia watu kufanya nini. Mimi nilielewa. Sisi tulivyokuwa tunasoma tulipiga picha ngapi? Yaani kwa hiyo utawafanya eti mtoto asipige picha na mwenzie, utasema ni boyfriend wake? Sio kweli. Au wao watu wanaomjudge hawakupiga picha shuleni na wavulana na wote ni walikuwa ni maboyfriend zao? Hapana. Kwa hiyo tusio tunajaji vitu ambavyo tunaona tu kwenye picha. Kwa mimi alinielezea mama yule wale tena akanitumia na picha zingine zaidi. Mama, tulipiga picha nyingi, yani na wanafunzi wengi. Lakini kwa sababu ni mimi basi Imetokea hivyo na mimi nikamuelewa kwa sababu I trust her. Yaani namuamini sana. Akiwa amekosea anasema kweli nimekosea. Akisema hiki kiko hivi, kiko hivi. Kwa basi ikaisha. Yeah.
Okay, sasa tuje katika upande wa maisha ya kawaida. Wewe ni najua ni msichana mrembo, ni star, lakini najua uliolewa na ulikuwa na mume kipindi fulani. Sasa katika maisha sasa hivi umefikiria au una mpango wa kuja kurudi kwenye ndoa yako tena, au una plani ya kuwa na ndoa nyingine? Na pia vipi mumeo, manake najua alishatoka. Je, mna mikakati gani?
Yes, niliolewa, then kuna matatizo yakatokea hapo katikati, ikawa bahati mbaya, ikatokea ilivyotokea, matatizo yakaisha. Mimi nilikuwa wa kwanza kutoka, then mwenzangu akabaki, then akatoka yeye, lakini tokea alivyotoka hatuna mawasiliano yoyote wala hatujawahi kuonana. Kwa kila mtu yuko na maisha yake.
Kwa hiyo toka ametoka jela we haujai kumuona,
Hapana.
lakini ukufikiria kumtafuta
Tunatafutana sasa tuambiane nini?
kwa mume wako? Na mlifunga uzuri, mlifunga ndoa ya kanisani ambayo haivunjiki kirahisi.
I think yeah, haiwezi kuvunjika, lakini urafiki nao una changamoto zake, unajua. Kwa hiyo bora tu muwe marafiki kwa ajili ya kazi. Yeah, mimi nahisi tukikutana tunasalimiana basi. Yeah, sitaki tuongelee sana hilo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.